Zushi. Habari za leo?
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
Vipi Osha, moja funga hilo koti lako.
Sawa. Samahani mama.
Okay. Kwa vile baba bado anajiandaa huko ndani, so nilikuwa nataka ukanichukulie pale tembele, unichukulie Pampers pamoja na nazi, lakini hizo nazi mwambie azikune kabisa na tembele azichambue, kwa sababu leo dada huku ndani hayupo.
Samahani mama, mimi siwezi kufanya hiyo biashara.
Unasema
Siwezi kufanya hiyo biashara samahani. Siwezi kwenda kuchukua hivyo vitu. Mimi ni dereva wa waziri.
unamjua, lakini unaongea naye hapa sasa hivi.
Namjua vipi?
Unajua unaongea naye hapa sasa hivi.
Labda ningekuuliza wewe unajua unaongea na nani?
Unajua unaongea na Kibaraka au?
Okay basi sawa.
Au mpaka aseme babako akutume babako ndo utaenda?
Basi Kibaraka amekataa.
Subiri.
Sawa, wewe ndio usubiri. Mimi ni dereva.
Mume wangu, huyu mfanyakazi wako namwagiza hataki, naomba toka nje mara moja.
Hii ni dharau.
Unamaanisha kabisa kwamba hautaki kwenda?
Siwezi, sio sitaki, siwezi kufanya hiyo biashara. Mimi ni dereva wa waziri.
Hivi unajua kwamba kazi yako iko mikononi mwangu, muda wote unaweza ukaachishwa kazi?
Mamangu wewe endelea na maisha na huyo mheshimiwa huko. Mimi najua misingi ya kazi ninayofanya. Huwezi kuja kunituma tuma tu. Kila muda unanituma, kafanya hiki, kafanya hivi. Mimi siwezi kufanya hizo biashara sasa hizi.
Anakuja.
Basi sawa. Ndio maana namsubiri. Yaani wewe umpelekeshe waziri, unipelekeshe na mimi, inahusiana nini? Kila mtu afanye majukumu yake. Julikana kabisa hii kazi, mimi ni dereva wa waziri. Dereva wa waziri ana misimamo ya kumwendesha waziri. Kuna wakati mwingine zinazo zote ndizo ni dharau. Elewa. Dereva wa waziri tena unaanza kutumikishwa kufanya vitu havina hata kichwa, havina hata miguu.
Mesha.
Ah, mheshimiwa.
Morning.
Morning, morning, morning. Samahani baba. Nilikuwa narekebisha kidogo hii nani?
Narekebisha nini?
Twende baba.
Ah, njoo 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 njoo. Njoo. Jose, Mr. Jose. Morning, morning.
Au unakaa nyuma?
Hatujaingia, nilikuwa naongea na katibu, ilikuwa asubuhi waingie kwenye kikao. Nilikuwa naongea na katibu.
Na mizigo mheshimiwa.
Wao walitakiwa lile daraja kabla lija cross pale, wangefanya waangalie ni cubic mita ngapi zinazokwenda chini, lakini waangalie flow ya mto, ile speed ya maji inavyo flow. Nilikuwa nimeongea na katibu wa ujenzi kwa sababu kwenye wizara yetu ya ujenzi the main issue tunaangalia hawa watu ambao tunaenda kuwalipa fidia. Yeah. So I think wao wakishaongea na katibu, kwa sababu hao watendaji wote waliopo kwenye wilaya wote walitakiwa wafanye tathmini ya simenti ni kiasi gani kitatumika kwenye kila daraja moja. Kwa Pwani everything is solved. Okay, I'll call you back. Mesha. Mesha, unatumwa na mke wangu ukamnunulie Pampers, unashindwa kwenda. Are you serious?
Ah, mheshimiwa.
Yaani mke wa waziri anakuagiza ukatekea kuhusu watoto ndani, unabishana na mke wangu?
Hapana, hapana, sio kweli mheshimiwa. Nilichokiagiza.
Mesha, wewe tuliokutafutia kazi wizarani umekuja mikono nyuma leo kwa sababu umepata nafasi ya kuniendesha mimi unamdharau mke wangu?
Naomba unisikilize mheshimiwa waziri. Mimi na wewe nimekuendesha muda wote, sijaleta dharau ya aina yoyote. Mke wako amezidi. Mke wako amezidi.
Unanitukana.
Hapana.
Uwezi kumtukana ukamwambia mke wa waziri mzima kama mimi unasema mke amezidi. Unamaanisha nini kuzidi?
Amezidi, ananitu. Mheshimiwa waziri, nisikilize kitu. Mimi nimekuwa nikikuheshimu kwa muda mrefu.
Unamaanisha nini kuzidi?
Unaniagiza kazi zote nafanya. Huyu mama ananituma mpaka inakuwa too much.
No, usipotumwa na mke wa waziri akutume nani?
Mimi ni dereva wa waziri, sio dereva wa mke wa waziri.
Mke wa waziri ni nani?
Mimi mheshimiwa, ngoja kwanza, naomba nizime gari kwanza.
Zima gari. Lakini haiwezekani Mesha unatumwa na mke wangu anakuambia kwa mnunulie Pampers mtoto analia ndani unashindwa.
Mheshimiwa, huyu dada amezidi, anatuma mno.
Unamuita dada mke wangu.
Baby.
Yebesi.
Sawa.
Alafu pole kwa alichofanya huyu.
Shapoa.
Sawa, nenda kaa sikiliza nani. Sikiliza tu hapo pembeni.
Basi tuondoke Mheshimiwa Waziri.
Unaitaka kazi yako, unataka ubaki.
Mimi kazi naipenda. Lakini huyu dada anatuma sana.
Unajua waziri ni nusu, akiambatana na mke wake ndo kinakuwa kitu kizima.
Ni kweli. Huyu dada amezidi, ananituma too much.
Anakutuma huyu.
Mara
Nimezidi nini? Chukua shuka unipunguze kama nimezidi. Wewe si kibaraka, mtumwa.
Unamdharau mke wangu.
kweli mimi naitwa Kibaraka. Mimi mfanyakazi wa, lakini mimi sio kibaraka.
Wewe ni dereva
Angalia dharau anazoniita nazo.
wewe ni dereva wa nani?
Mimi ni dereva wa Mheshimiwa Waziri.
Mimi ni nani?
Wewe ni Mheshimiwa Waziri.
Huyu ni nani?
Huyu ni msichana ambaye huyu siwezi kusema hata ni mke wako. Wewe una mke.
Eh?
Wewe una mke. Huyu ni mchepuko tu, anatuma mara kalete sijui pampasi, mara kalete nini nini.
Nani? Basi. Subiri hapa.
Huyu
Mbona wewe unavyokula vitu vyako kwenye gari mimi sisema au kumhudumia?
no, huyu mwanamke kazidi Mheshimiwa Waziri. Wewe fikiria, juzi natuma mpaka kununua bangi, umechukua mwanamke ana malasta anavuta bangi. Ananituma kununua bangi. Mimi siwezi kufanya ile biashara Mheshimiwa Waziri. Siwezi kabisa. Siwezi kusubutu. Mimi kwanza mimi nina maadili. Mimi ni maadili. Umesikia bwana?
Kweli?
Mheshimiwa Waziri, mimi siwezi kwenda
Unafika mahali unanidharau kwa kiwango hichi?
mimi siwezi kutumwa namna hiyo.
Unanidharau kwa kiwango hichi?
Hapana. Mimi Mheshimiwa Waziri umenituma mambo mangapi nimefanya, lakini huyu mwanamke angekuwa ni mama ambaye ananituma namna hii.
Una
Kwa mfano haya yote yanayotokea sasa, angekuwa anayenituma hapa ni Mama Libe ambaye ni mke wako halali wa ndoa. Mimi sijai kumbishia hata sijai kumvunjia heshima hata mara moja. Nimpigie simu hapa Mama Libe usikie.
ethics za kazi za dereva wa waziri ni kuyafanya yote yanayomhusu waziri.
Lakini sio kwa hivi anavyotuma mpaka bangi naenda kumnunulia. Mheshimiwa Waziri, mimi siwezi kusubutu.
Basi I'm sorry for that.
Sawa.
Let's go. Let's go.
Asante.
Lakini sidhani kama utamaliza mwaka.
Asante.
Haiwezekani vitu vidogo. Kwani ilikuwa kuna shida gani? Mafuta ni ya serikali. Kulikuwa kuna shida gani wewe uende uchukue?
Ni kweli. Lakini mimi naendaje kwa Pusha? Namwambia Pusha naweka sura yangu wapi wakati wa Pusha?
Nitafunga mwenyewe.
Hapana, hamna.
Nitafunga mwenyewe.
Ni majukumu yangu.
Nitafunga mwenyewe.
Mheshimiwa, usalama wako ni majukumu yangu.
Nitafunga mwenyewe mkanda.
Umetosha urefu wako.
Kwanza don't use mkanda. Let's go.
Okay.
Sorry. I'm on the way. But I'm not okay. Siko sawa. Siko sawa. Na nafikiri kikao cha leo kita. Okay. Yes. We don't have meeting today. Naomba ni connect na katibu. Connect mimi na katibu. Wanibadilishie dereva. I want to change my driver. I want to change my driver. Siwezi kuwa na dereva ambaye siko comfortable naye. Siwezi kuwa na dereva ambaye siko comfortable naye.